Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Bwana Ishaka Mtoro. Huyu ni mume halali kabisa wa Queen Darleen pamoja na mke mkubwa wa Queen Darleen ambaye ni Sabra Mami the Brand. Sasa Bwana Ishaka Mtoro ameweza kufurumushwa na matusi mazito katika mitandao. Ameoga mvua ya matusi baada ya kuonekana akimtetea Queen Darleen. Kama unakumbuka katika story iliyopita tulikwambia kuhusiana na Sabra, namna ambavyo amekuwa akinyong'onyea na anaomba watu waendelee kumwombea naye apate mtoto kwa sababu ameonekana kama kunyanyaswa baada ya Queen Darleen kujifungua. So watu wengi walitarajia Ishaka akija atakaa katikati ya wake zake wote wawili, lakini Ishaka ameonekana kumtetea Queen Darleen kama yani anaona kama vile wanamuonea Queen Darleen. So baada ya Ishaka kuandika ujumbe fulani mzito kwenda kwa Queen Darleen na kusema kwamba kuna mazito anayoyajua kuhusu Sabra na kama akisema ayaongee basi tutabaki midomo wazi katika mitandao, watu wakaanza kusema we mwanaume, we baadaye ndio ukae umpiganie mke wako, eti we ndio unaanza sijui ni nini. Basi ameshushiwa hiyo mvua ya matusi. Ah, wabongo nyinyi. Hatari. Komenti kama zote. Ishaka alimposti mke wake Mama Balkis ambaye ni Queen Darleen, akaposti picha ambayo Queen Darleen alikuwa bado akiwa mjamzito. Akaandika hivi: My wife Queen Darleen, Mama Balkis, hongera na pole, ila najua watu wengi hawakujui, wanakuona tu kwenye mitandao na kila mtu anaongea lake. Thamani yako kwangu naijua mimi, ila waache waongee, na nikiamua mimi kuongea, wakiujua ukweli kila mtu ataacha mdomo wazi kwa vitu nitakavyoviongea. Ila nashukuru Mungu nimeumbwa na uvumilivu wa kutoongea mambo ya ndani ya familia yangu, ila itafika muda nitaongea. Don't give up, no respect, no love. Hizi ni hashtag zake ambazo amekuwa akizitumia kila posti ambayo huwa anaposti. Anachomaanisha Ishaka Mtoro kwamba mke wangu Queen Darleen, mama yake na Balkis, hongera sana kwa kuniletea mtoto wa kike na pole pia, kwa sababu watu wengi wanaokutukana wanakuona tu kwenye mitandao, hakuna anayekufahamu hata mmoja, na wanakuongelea mambo mabaya kwamba unamnyanyasa Sabra, unamtukana, sijui nini, unamfedhehesha baadaye kujifungua, kwa kuwa hawajui kinachoendelea katika familia yetu. Nikisema niongee, wote watabakia midomo wazi. Nashukuru tu Mwenyezi Mungu nimejaliwa kifua na sitoweza kuzungumza mambo ya familia yangu katika mitandao. Ndio ulikuwa ujumbe wa Ishaka kwamba anampa pole mke wake, kwa sababu kiukweli lawama nyingi zimeenda kwa Queen Darleen. Hata katika ile posti ya Mange Kimambi, katika posti ya nani, katika posti ya Sabra pia, komenti zenu pia katika YouTube channel yetu tumeziona watu ambao wanamwambia Queen Darleen usimdhihaki mwenzio baada ya kupata mtoto. Sasa Ishaka alivyomtetea Queen Darleen alikuja kucomment pale katika ile posti ya mume wake akaandika hivi: acha waongee na kushupalia wasioyajua, na kupenda sana mume wangu, na niko kwa ajili ya kukupa furaha kama wewe unavyonipa furaha. Watasema sana, undani unaujua wewe mume wangu, hata usipate tabu ya kwenda Insta live. I love you so much baba B wangu. Kwamba mume wangu usihangaike sana, kwa sababu wengi wao wanaongea wanashupalia wasioyajua, undani unaujua wewe. Kwa hiyo nakuomba tu ukae kimya, wala usihangaike kwenda Insta live. Mimi nipo kwa ajili ya kukupa furaha kama ambavyo wewe umekuwa ukinipa furaha na kupenda sana baba B wangu, akawa ameandika vile. Sasa ile comment ya Queen Darleen imekuja kuleta reply kama zote. Watu wamereply wanamtukana. Kuna mtu mmoja alimwambia kwamba unaandika kwa kupaniki hadi unachapia, hebu tulia unyonyeshe mtoto, muone na pua yako kama kiazi. Watu wana maneno. Komenti zilikuwa nyingi sana, na kuna mwingine alicomment akasema kwamba uongee nini, atakayekuamini ni nani sasa? Labda uje na ushahidi. Umekamatwa na dawa, tulia huko, na kama vipi mpe talaka aende kuliko kumuumiza. Kibaya si ukiache sasa kiende, umekikumbatia cha nini? Akimaanisha sasa ampe Sabra talaka aondoke. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba peji nzima imejaa Darleen, bora mke mkubwa asepe tu kama alivyoshauriwa na Mange Kimambi, unamdhalilisha sana. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba mpe talaka mke wa kwanza, utakuja kumuua mwenzio kwa pressure. Wanaume muwege na huruma hata kidogo. Na mwingine alicomment akasema kwamba hapo tu tayari ushaongea, unajilalamikisha hivyo ili watu wajue kuwa kuna mambo mengi yanaendelea. Mwanaume unapaswa kuwa na kaba wewe, acha kuongeaongea. Kuna mwingine alicomment akamwambia kwamba unataka uongee nini tena wakati tunaona tu kwa macho, tunaona vitendo vyako namna ambavyo unamfanyia Sabra. Kwa hiyo wengi wao wanamlaumu Ishaka, wanasema hajamtendea haki Sabra kwa sababu watu walitarajia atakuja hata mposti basi Sabra au atamtamkia maneno mazuri, lakini watu wanaamini kwamba Ishaka ndiye amekuwa mwiba kwa Sabra. Hata ule ushauri wa Mange alisema kwamba Usidili hata na Queen Darleen wala usiumie naye sana. Anayekuumiza wewe ni mume wako, kwa sababu mume wako ndiye anaruhusu haya masaibu yanakupata. Angekuwa mume wako anakuwa yuko sehemu zote mbili na wewe pia anakujali, hata Queen Darleen asingepata nguvu ya kuwa anakutambia hivyo. Halafu mume wako si wa kwanza yeye kuoa mke wa pili, watu wanawake mpaka wanne, lakini mbona hawatambi kwenye mitandao? Nyie kutwa kucha ndoa yenu ipo kwenye mitandao, kwa nini? Lakini mume ndiye anayekuumiza wala sio Queen Darleen. Wengine wakawa wanasema na Queen Darleen anachangia, kwa hiyo akaona kama Queen Darleen anaonewa, kwa ndio maana akaja kufanyaje, kumtetea mke wake. Na kwa maelezo ya Ishaka, kinachoonekana humu ndani kuna mengi ambayo Sabra maybe amekuwa akiyafanya. Ndio maana Ishaka anasema kama akisema aongee basi wengi tutabaki midomo wazi. Na kumbuka kipindi cha nyuma hapo, siku moja Queen Darleen alimtukana sana Sabra, alikuwa akimrushia madongo na akawa anasema kwamba Sabra alighushi mimba. Kama unakumbuka, baada ya Queen Darleen kusemekana ni mjamzito, Sabra pia alisemekana ni mjamzito na watu wakawa wanawapongeza kwamba wamebeba ujauzito pamoja. Kumbe ujauzito wa Sabra ikasemekana pia umeharibika, lakini kwa mujibu wa Darleen alisema Sabra hakuwahi kubeba ujauzito, ila alidanganya. Baada ya kusikia Darleen ana ujauzito, naye akajitia na ujauzito ili mume naye ampende, kwa sababu Ishaka ni mtu ambaye hajawahi kubahatika kupata mtoto, ndo kwa mara ya kwanza Darleen amemzalia. Kwa hiyo mapenzi kiukweli, tuzungumze tu ukweli, lazima utahamishia kule kwenye kitu ambacho ulikuwa unakihitaji kwa muda mrefu. Kwa hiyo Ishaka ameonekana kuegemea upande wa Darleen, na ndio maana hata baadhi ya watu wanasema kwamba ukute Ishaka sio akili yake, eti kwamba kapewa madawa sijui kafanyaje, lakini mimi sidhani kama kuna madawa hapo, ndugu zangu. Mapenzi ya mtoto yasikie kwa mtu mwingine. Kuna umri ukifikia watu huwa wanahitaji familia, mke, mume. Kuna umri ukifikia mtu anaona nishakuwa na familia, nishakuwa na pesa, si niwe na mtoto na mimi niweze kucheza naye, niweze kucheka naye, niweze kumhudumia. Kwa hiyo Ishaka pia alikuwa katika umri ambao ameshakuwa na pesa ambayo inakidhi mahitaji yake, ana mke, lakini akawa anahitaji mtoto. Ukirudi nyuma, mke wake akaja jaribu kupata mtoto, ndio maana akamuoa Queen Darleen. Kwa hiyo kwa muda huu watu wanaweza wakamlaumu wakasema ni dawa, kumbe sio dawa, ni mapenzi ya kile kiumbe ambacho kimekuja na kimekuwa kipya katika maisha yake. Kwa hiyo komenti zimekuwa nyingi sana, wengi wamemtukana. Nikisema hata nisome komenti zingine hapo, da, ni komenti ambazo zinakuwa kali, yani wamemtukana sana, wanasema Ishaka anaegemea upande mmoja, kwa nini kaja kumtetea Queen Darleen? Akati Queen Darleen pia ni mwiba kwa Sabra, wanamtukana mwenzao, wanamuonea. Na toka Queen Darleen amejifungua ni siku ya tatu, lakini Sabra unaambiwa hapumui. Matusi ambayo anatukanwa ni mazito, watu wanamchamba kwenye mapeji huko, mapeji mafan page sijui manini, wanamtukana, uzae na wewe ukome, sijui nini. Wanasahau kwamba uzazi ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na Sabra ameshasema anajitolea tu, Allahu yaalam, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Yeye kuanza kupigana sijui kurumbana, hapana, atakaa kimya tu, lakini ana maumivu moyoni na ameonekana kuwa mtu fulani ambaye anatia huruma sana baada ya Queen Darleen kujifungua, kwa sababu watu wengi wamemtupia jicho yeye. Kwa hiyo Ishaka ameonekana kumtetea mke wake, na hili pia ni kama vile jibu kwenda kwa Mange Kimambi, mtu ambaye alisema kwamba Sabra aachike, kwamba Queen Darleen na mume wake wanamrusha roho sana, kwa hiyo Sabra aachike. Kwa hiyo Ishaka amesema kwamba ukute Sabra ana mengi ambayo yanaendelea ndani, kwa hiyo akisema hayaongee basi wengi watabakia mdomo wazi. Kwa hiyo ni bora aendelee tu na maisha mengine. Sisi tunasubiri hiyo siku ambayo amesema atakuja kuongea, tunataka tujue kuna nini. Wewe unayatunza ya nini? Ongea si tupate story. Ongea tujue. Alafu raha ya kumshauri mtu ujue tatizo lake, si ndio? Sio unamshauri mtu tu nini, hujui tatizo lake. Tuambie Baba Balqis mwenyewe, tuambie jamani, ni nini tatizo? Mambo ni mengi lakini muda hautoshi. Toka Queen Darleen na mume wake walivyofunga ndoa, kiukweli maisha yao yamekuwa mtandaoni. Yaani mpaka watu wanajiuliza kwa nini lakini ndoa kwanza kufunga ndoa ya ukewenza? Mbona wao kila siku? Kuna mastaa wangapi wanawake wawili wawili, wengine mpaka watatu? Umewahi kuwaona wanarumbana huko kwenye mitandao? Ukiambiwa fulani ana wake wawili unakataa. Wanawake lakini wanajiheshimu. Kwa nini nyie kila siku kwenye mitandao? Hizo ni baadhi ya comment za watu ambavo walikuwa wakimwambia Ishaka, wanamwambia ni kweli utakaa kimya, lakini umezidi na mke wako kila siku mitandaoni. Mtu pumzishe. Eti watu wanataka kupumzishwa. Hao hao wanataka stori za umbea. Hao hao wanasema wapumzishe. Sasa mtapata wapi story?
Acheni bwana watupe habari, sisi tunataka habari bwana. Kuna muda mwingine vitu fulani vinakuwa vinatokea katika maisha, vinakuja pia kutupa funzo sisi ambao tumekuwa tukiwafuatilia, hata tukiingia katika maisha ya ndoa tujue kucheza na 1 na 3 na 5. Umeona? Iko hivyo. Mimi naitwa Fatma, tuambie kwa upande wako Ishaka kuonekana kumtetea Queen Darleen, unalizungumziaje jambo hili? Drop comment yako and then tutapita nayo. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.